Mwanaume anarudi, alikuwa safari. Ile mwanamke alivyompokea tu, cha kwanza anaanza kumuuliza ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana kurudi? Jamaa anamwambia unaniulizaje nilikuwa wapi? Yaani kivipi? Mwanamke anachomoa chupi anamwambia na hii chupi mbona nimeikuta kwenye nguo zako chafu wakati nafua. Jamaa anamwambia hebu ngoja. Yaani chupi umeikuta kwenye nguo zangu chafu wakati unafua. Sasa yaani mbona nitafutia visa? Yaani kila nikichoka nikirudi hapa nyumbani, wewe unanitafutia sababu. Wewe unataka kitu gani? Bwana we. Kumbe mwanaume kwenye hii bahasha anatembea na taraka. Yaani anasubiri tu ujichanganye usaini tuachane. Akamtolea mwanamke akamwambia sikia, hebu naomba uisaini alafu utanipa kopi yangu ukisha saini, kwa sababu naona kama hii ndoa wewe tayari ni kama imeisha kushinda. Sasa hii story iko hivi, huu ndo mwanzo kabisa wa hii story yetu. Huyu mwamba anaishi na mkewe. Mwamba ni mfanyabiashara, ana harakati zake, lakini ndani ana mke ameoa kwa ndoa kabisa. Wana miaka 7 kwenye ndoa yao. Lakini huko nje mwamba ana mchepuko wake mmoja hivi anaitwa Nicole. Kuna mtu anawaza ndo Nicole huyu huyu, mimi sijui. Lakini ana mchepuko wake unaitwa Nicole. Sasa huko kwa Nicole ambako ndo kuna mchepuko wake, mwamba ni kama mchepuko ni mtamu kuliko mke wa ndoa. Yaani wali wa shughulini ni mtamu kuliko wa nyumbani. Yaani mwamba akikaa muda wote ni kama anamfikiria mchepuko. Sasa leo akiwa ametoka kwenye mihangaiko yake amelala, mke wake akaiona simu ya mwamba kama imeingia text, kwa sababu ilikuwa inaita ikaingia message, alisikia mlio. Akaenda kuichukua ile simu, mambo ya kukagua kagua simu, akakuta meseji ameituma Nicole. Nicole anasema, yani wewe huwezi amini, we farasi, mbio zako leo zimenichanganya kinoma. Umeenda mbio kiasi kwamba mpaka sasa hivi nakosa usingizi, ni kama bado nahitaji zaidi. Nimesha misi tayari maspidi yako. Yani mwamba kashamchezesha kichula huko Nicole. Nicole ameshindwa kulala, anatamani mwamba mume wa mtu aende akampe tena. Mwanamke alivyosoma akairudisha simu pale pale, ameshajua kumbe hili jamaa likiondoka kwa kisingizio niko kazini nasafiri kinini, kumbe lina mtu ambaye linaye huko nje linafanya ufuska. Mwanamke akakaa kimya, hakusema kitu chochote, akampa muda. Unajua wakati mwingine inapotokea tatizo kwenye maisha, jifunze tu kumpa mwenzako muda. Kama kuna shida inaweza ikaja hiyo shida ikaisha tu, mambo mengine yakaendelea. Wakati mwingine huwa tu ni upepo mbaya unampitia mtu. Ila mwanamke akaongeza gubu. Ana gubu huyo, unatoka wapi sasa hivi? Hebu niambie, unatoka wapi sasa hivi ndo unarudi? Jamaa anasema kwani kuna shida gani? Si ndo unarudi kweli sasa hivi? Kwani unachelewa hivi? Wewe nikikuuliza ona sasa hivi hata nikikunusa unanukia perfume nyingine kabisa tofauti na harufu za humu ndani. Kwa kumbe una mwanamke mwingine huko nje, unaenda kwa mwanamke wako, ukirudi hapa nyumbani unajifanya yeye unatoka kazini, wakati hata perfume unanukia perfume ya mtu mwingine kabisa. Mwamba anasema hebu naomba unipe uhuru, mbona unanibana kiasi hicho, unanibana kiasi kwamba sasa hautaki mimi nitoke niende nikatafute hela. Mwanamke ni tayari ameshaona na ameshajua kuwa huyu mwanaume kuna namna anamsaliti, kuna namna ambavyo anafanya vitu sio sawa. Wanapambana kwa pamoja kutengeneza empire, lakini mwanaume kuna sehemu anafrotisha, yani kuna mlija sehemu unavujisha mafuta mengi, ni kama yanaenda nje. Mwanamke apende. Unajua wakati mwingine mwanamke anafikiria huko nje anapewa kiasi gani, hicho kiasi kingekuja hapa ndani, tungetengeneza maendeleo kwa pamoja, tungesogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mchizi leo amekaa na mwanae kwenye ndinga, anamwambia mwanangu acha. Ni kweli mke wangu ananipigia mikelele habari anachelewa kurudi nachepuka. Kelele za chura haziwezi kumzuia tembo kunywa maji. Kaka, unajua huyo mtoto ulompata hivi, unajua mke wangu vitu ambavyo anafeli vitu vidogo. Kaka, nimempata mwanamke huyo. Huya likianza kupelekeana moto na mwanamke linapelekea show hilo. Unalipelekea show liko hapa. Ukiliweka hivi hii hapa, hii hapa, hii hapa. Ukiliweka hivi hii hapa, hii hapa. Likianza kukukatikia, oya linaukatikia, ona, oya ile toto sio poa mzee. Yaani huwezi amini. Alafu sasa kwingine kwenye miguno. Yaani linalia, yani linalia vizuri, lakini wife sasa anavolia, ha ha, yani hadi akuvutia, yani mimi nachukia, yani wife tu ajui. Ni kweli kuna vitu vingine sometimes ambavyo wanaume lazima wajue. Yaani watu hawafanani, watu wanatofautiana sana. Sasa unataka mkeo alie kama mchepuko anavolia. Je, kama mchepuko anakuibia alafu mkeo ndo analia kiukweli ukweli? Lakini mwamba anaona Nicole anavolia anaulilia vizuri sana mpaka jamaa anatamani muda wote ampelekee tu, kwa sababu anavoulilia mchizi ni anasikia raha. Yaani mwamba akili hata kidogo hamna. Mwana anamwambia mzee, ukumbuke yule ni mkeo.
Mnatengeneza vitu vingi kwa pamoja, mna share dream, ndoto, mna mipango mingi, malengo na kila kitu. Kwa hiyo usiache mbachao kwa msala upitao. Anasema wewe, kuna muda naona mke wangu ndo msala upitao, mbachao namuona Nicole. Kwa hiyo yani wewe huwezi kuniambia kitu hivyo. Nicole mwenyewe unamjua, ngoja siku moja nitakuja nikupeleke uende ukaione hiyo toto jinsi ilivyo. Wewe sio poa. Mwanamke kwa sababu ameshagundua kuna kitu hakiko sawa, mwanaume wake anamchiti, alafu pia hampi nafasi hata kumsikiliza, akiongea ni anafokewa, inaishia kufokeana muda wote. Bidada anakuja gym, anapiga ile punch bag kwa hasira kweli, sijui anafanya mazoezi, siku akimkamata Nicole atamsoma, sijui ndo gazabu tu anaamua kwa sababu hawezi kumpiga mumewe, alipiga ile punching bag mpaka huyu trainer wake anamwambia taratibu mama, sio hivyo, inabidi utake easy kwa sababu hivi unajifunza kwa ajili ya kufanya mwili upokee mazoezi, sio hivi, mbona kama unatumia hasira sana mama, kuna vingine au ni mazoezi tu, uchungu wa kutaka kujua kurusha ngumi. Anataka aendelee tu kupiga ngumi ili li punching bag. Hii yote ni ghadhabu, hasira na namna ambavyo binti anaumia sana kwa kuona mbona kama inakuwa dharau, naletewa dharau. Huku mumewe tayari ameshakuja kwa Nicole, anamwambia Nicole, hakika wewe ndo dunia yangu, ni kiminaji wangu. Ah, mama, hebu tikisa kidogo, hebu cheka kidogo nione. Ah, Nicole utakuja kuniua. Nicole na yeye anavyojilegeza. Unajua jana mke likiwa jizi, watu lazima mjue jamani, kuna wanawake kazi yao ni kukutapeli kwenye ngono. Ukikutana na tapeli anayetaka kutapeli kwenye ngono, my friend, utaondoka unaona utamu ndo ule. Lakini nenda kwenye maisha ya kawaida. Sasa hutaishi kwenye ngono siku zote, kuna muda inabidi utoke kwenye hayo maisha ya ngono, uje huku sasa tupambane huku. Mwamba muda wote huko kwa Nicole. Sasa hivi ni usiku, ametoka na Nicole out, leo kaja na mshikaji wake na kaja kumuonesha amuone Nicole ni nani. Mahaba mabusu zinatumika tu gharama. Mke kakaa huko nyumbani anamsubiri mume arudi nyumbani. Jamaa akamwambia, mwanangu huyu mwanamke ndo umejiweka, unaona nini? Jamaa anasema, oya huyu ndo ile sukari guru nilokuwa nakwambia kaka. Oya sukari ndo hii hapa. Oya sio poa mwanangu, huyu mtoto unaona mahaba anayopewa hapa, huyu mtoto sio poa. Jamaa anamwambia, kaka, kama mwanamke mwenyewe ndo huyu, ni vyema uwe makini sana, kwa sababu huyu mwanamke anaonekana ana uongo mwingi ambao ameuficha, ambao wewe huwezi ukajua, lakini siku ukija kujua huenda inaweza ikaja kuwa umeshachelewa sana. Mwanamke nyumbani anaona imekuwa usiku sana, mumewe hajarudi mpaka sasa hivi, roho inamuuma, anasogea anaiangalia picha yake akiwa bado msichana, anajiona mimi mbona bado nalipa, kwa nini nikubali kujitesa na kutaka kujiua kwa ajili ya hiki kiumbe? Mwanamke akaona kuna haja na yeye angalie namna gani anaweza akapambana. Kuna kucha asubuhi anakuta kwenye nguo ya mumewe, yani nguo chafu za mumewe anazoenda kufua, kuna chupi ipo ya mwanamke. Kwa jana mwamba si alikuwa na Nicole. Baada ya kuwa na Nicole manake kilienda ku happen. Kwa hiyo mpaka chupi ya Nicole sijui aliona ni enga chifu akatia mfukoni, mimi sijui ilikuwaje. Ila mwanamke akaona huyu mpuuzi nitamsubiri. Leo mwanaume anarudi hapa, mwanamke anamwambia hebu ngoja. Kwa hiyo ilikuwaje na mbona umechelewa kurudi tena, ni vipi? Anasema mbona kama unanipigia kelele. Mwanamke anasema hii chupi nilikuta kwenye nguo zako chafu, hii chupi vipi? Mwanaume anasema oho, nilijua tu, nilijua nikirudi nitakuja nitakuta sababu. Yani haukosi sababu, hakuna muda utasema ukae na mumeo muongee kwa amani, unanionyesha mimi chupi ya kike. Kwa mimi navaa chupi ya kike, mimi natembea na chupi za kike. Unanitafutia sababu, si ndio? Sikia, shika hii karatasi, naomba usaini hii taraka, alafu nipe kopi yangu, tuachane kwa amani, kwa sababu unachokifanya wewe ni unataka kuniua kwa pressure. Sikia, saini, saini, tuachane kwa amani, kwa sababu mimi mwenyewe nataka uhuru wangu. Mwanamke akasema una uhakika hiki ndicho unachokitaka? Unafanya makosa, hutaki kuulizwa, kumbe unatembea na karatasi za talaka mkononi, nijichanganye tu unipe. Kwa ndani ya moyo wako ushanipa talaka tayari. Saini bwana. Mwanamke akachukua, alivyochukua ile talaka yake, akamtafuta mwanasheria wake, mwisho wa siku ikabidi aisaini ile talaka. Baada ya kuisaini akamrudishia mwamba, akamwambia hii hapo tayari nimeisha saini. Mwamba anamwambia kwa kumbe ulikuwa serious. Na wewe kumbe ulikuwa unataka tuachane. Mwanamke akasema unaniambia mimi nilikuwa serious wakati wewe ndio unanifanyia mimi matukio, nikikwambia hutaki kuambiwa, zaidi unakimbilia kunipa. Wewe ulikuwa unatembea na hizi karatasi za talaka za nini? Manake wewe ndio ulikuwa upo serious, unataka tuachane. Au ulikuwa unataka kwenda kumtalakia nani hizo karatasi mpaka unatembea nazo? Jamaa anamwambia mimi nilikuwa nakupa tu ili kukufanya uogope, Uandafie uniombe msamaha na hutaki kuomba msamaha ndio umesaini. Mwanamke anasema niombe msamaha kwa lipi? Kati ya mimi na wewe humu ndani nani anayetakiwa kumuomba mwenzake msamaha? Huko hapo unaniambia mimi nikuombe msamaha. Unaninyanyasa siku zote, unanitesa, unanionea, alafu unakuja unaniambia nikuombe msamaha. Kwa lipi? Tuachane tu. Mwamba anaona hiki sio kitu ambacho alikuwa anakitaka kabisa. Kuachana na huyu mwanamke sio mpango aliokuwa anaukusudia. Amevurugwa na stori ya mkeo anavyomwambia tuachane. Anakuja leo kwa Nicole, anashangaa anakutana na mwanaume mwingine. Anataka kumfokea yule mwanaume, mwanaume alimgonga ngumi. Nicole alivyokuja, jamaa anambia huyu ni nani? Akamwambia hey, acha kupiga kelele. Unakuja nyumbani kwa watu, ulisema, uliniambia kama unakuja. Nicole ndo kwanza anakibembeleza hiki kibaba hapa, anakiambia baby pole, hajakuumiza, hebu twende chumbani nikakukande. Mwamba haamini. Sasa baada ya Nicole kumletea mapicha picha na huku mkewe tayari kaishamsainisha taraka, tayari huku ni kama taraka imeshapita, wameshaachana. Mwamba anaanza kuchanganyikiwa. Anarudi kwa mshikaji wake, mshikaji wake anamwambia mimi nilikwambia wanawake kama Nicole ni wanawake ambao hutumiwa na wanaume wengi na wapo kwa wanaume kwa ajili ya maslahi. My brother, ujue kabisa kule ulikuwa una beti. Nishasema hivi vitu kitambo, ona unaishiwa kwenda kupigwa mingumi, unawekeza hela sehemu alafu pesa zako mwenyewe zinaenda kukupiga. Una mkeo mzuri nyumbani ila hutaki kutulia, una mawenge, una mapepe, kisa mkeo analia, Nicole analia, wewe umechanganyikiwa wewe. Sasa endelea kuendekeza ngono hivyo hivyo, unasikilizia milio ya ngono iendeshe maisha yako, afu uone milio ya ngono itakako kupeleka. Chizi leo amerudi nyumbani mapema sana. Mkewe anatoka gym, anashangaa Mwamba amerudi nyumbani mapema kweli. Jamaa anamwangalia anasema nipo hapa nimepoa, nilikuwa nakusubiria mke wangu urudi. Mwanamke anamwambia oh, okay sawa, sio mbaya, mimi naingia ndani. Oh, hivyo tu ndio unanipita hivyo, mumeo unampita. Kaambia wewe ngoja taratibu, mimi na tushapeana taraka, kwa hiyo taratibu, mambo yasiwe mengi. Oh, kwa hiyo hii gym unavyoenda unavaa hivyo unaenda gym, kwa hiyo ndo unaenda gym unatafuta kitu gani? Mbona kama uko serious sana na hiyo gym na hizi nguo zako za kuvutia? Oh, kwa hiyo ndo unaenda gym ili wavutie wanaume wenye vifua. Unataka upate mwanaume huko gym, si ndio? Mwanamke akasema aka, mimi sivai hivi kwenda gym kwa ajili ya kumvutia mtu, ni kwa ajili ya maisha yangu. Alafu pia toka lini wewe ukaanza kufuatilia maisha yangu? Unaanza kujali maisha yangu wewe kama nani? Kila mtu aishi maisha yake, maana kila mtu humu ndani ameshaachana na mwenzake. Sasa usiku mwanamke akiwa amelala, mwanaume kamnyatia, akaja eti anataka kuichapa. Mwanamke anamwambia unataka kuichapa? Baada ya muda gani mimi na wewe tufanye mapenzi humu ndani? Alafu leo unaniambia eti unataka kuichapa baada ya kutalakiana. Hivi wewe akili yako inafanya kazi? Hivi vitu unavyovifanya kwenye maisha unajua vinamaanisha nini? Yaani utoke huko uamue tuachane, bado unakuja unataka tena unitumie kwa sababu unaniona niko, yani unanichukuliaje kwanza? Jamaa unajua baby, sisi unajua ni wapenzi, hivi vitu unajua umemisi, au sio wewe unakuaga nikipiga unaanza sio wewe. Sasa hivi unajifanya kama sijui nini. Mwanamke anambia ni wewe ni mpumbavu kabisa, yani wewe sijui kama akili zako zinafanya kazi vizuri. Mwanamke akampuuza akalala. Sasa mchizi anachukulia kama masiala masiala, lakini huyu bidada yuko serious na anaona kabisa huyu mwanaume anavyompeleka sio sawa. Yeye kiukweli anaona kama hakubaliani na hilo. Kulivyokucha asubuhi, unajua huyu mwanaume sasa hivi haendi kwa Nicole, kwa hiyo muda mwingi sana akitoka kazini anakuwa yuko nyumbani. Mwanzo Nicole ndo alikuwa anachukua sana muda wake. Sasa kila akirudi nyumbani ndo anaanza kumuona mkewe, kwa sababu sasa hivi hana demu, kwa anaanza kumchunguza mkewe. Anagundua mkewe kumbe anavovaa kwenda gym, kila siku anaenda gym. Mwamba anajua kabisa hii gym toka muda ule ulioenda gym ndo unarudi sasa hivi. Unatumia masaa zaidi ya 6 gym, siku zingine unakaa masaa 12 gym. Huko gym kiukweli naamini sio gym, kuna kitu kinaendelea huko zaidi ya hiki ambacho mimi na wewe tunaongea hapa kuhusiana na story ya gym. Mwamba akawa na wivu na anaona kabisa huko gym inaweza ikawa kuna mtu anampigia. Mchizi akaenda mbali akamtafuta janja mmoja hivi hapa mtaani. Alivyomtafuta huyu janja akampa kazi, akamwambia anataka amfuatilie mke wake mpaka ajue, ahakikishe kule gym anakoenda. Akienda gym anakuwa na nani, wanafanya kitu gani na nini ambacho huwa kinaendelea mwanamke anapokuwa huko gym. Mchizi akapewa kazi, wakakubaliana, kijana ikabidi aingie kazini.
Mwamba leo amekuja kwa Nicole, Nicole anamletea dharau. Mchizi anamwambia mbona unaniletea dharau hivi? Yaani ushanitumia kwa unanitupa. Nicole akamwambia sikia, mimi sio aina ya mwanamke wa kukaa kubembeleza bembeleza wanaume. Kwa hiyo ulitegemea ukija hapa nikuombe msamaha unifanye nini? Sikia, mimi na wewe tushamalizana. Kama unahisi bado hujamalizana na mimi, maana yake ukija wewe ndo inabidi ufuate utaratibu wangu. Ila mimi wewe sina chochote ambacho nahitaji. Jamaa anamwambia kwa kuwa ushatumia hela zangu, unaniona hela zimekata sasa hivi. Naambia hey, mimi ni mwanamke ambaye nahitaji matunzo. Kwa pesa zimekata, unataka niendelee kubaki kwako, natafuta kitu gani? Nitumike kunako sifuri? Mimi situmiki kunako sifuri. Natumika pale napoona hela ipo. Mchizi wake akamwambia msimamo wangu mimi utabaki kuwa ule ule. Uliharibu maisha kwa sababu ya kufata michepuko mademu wa mjini, mwisho wa siku sasa hivi una shida na mkeo. Sasa Mwamba anajaribu kumwomba mshikaji wake kama aje azungumze na mkewe ili waangalie namna gani wanaweza wakaviweka hivi vitu vikakaa sawa. Sasa mwanamke asijue mumeo ameshamwajili mtu kwa ajili ya kumfuatilia. Anayoyafanya na trainer wake, mara wanashikana, sijui wanataka kupigana busu, wanakimbia wanashikana shikana, vile vyote Mwamba amevirekodi na amekuja amempa jamaa. Jamaa akamwambia nitumie kwenye simu yangu. Huyu mwanamke na mimi nilijua tu hakuna gym, hakuna nini, ni ukahaba ndo anaenda kuufanya. Kama kawa akaja kwa mshikaji wake, akaja kumuonesha, ona kinachofanyika gym. Umeona? Hivi ndo trainer hivi, anamtrain nini mke wangu hivi? Trainer na mabusu, hakuna utrainer hapa. Sasa mshikaji wake akamwambia hebu ngoja. Unaona huyu jamaa ninayemuona hapa ambaye ni trainer? Huyu jamaa anaitwa Stani. Huyu Stani ni ndugu yangu mimi, ni mtoto wa shangazi yangu. Mtoto wa shangazi yako akia nani? Ni mtoto wa shangazi yangu. Huyu dogo mimi hata kwenye udogo wangu mimi nimekulia kwa shangazi. Huyu dogo nilikuwa nakaa naye sana kwao, nimekaa sana kwao. Huyu babu, kwa da mwanangu, hii ni kesi ya familia. We ni familia yangu, Stani ni familia yangu, mimi namtafuta huyu dogo, naongea naye kabisa. Namwambia akae mbali, huyu mwanamke ni shemeji yake, akae mbali. Mchizi kabidi ambembeleze mwanae, atulize munkali kwa sababu ni ndugu yake. Yeye ataenda ataongea na ndugu yake na hivi vitu havitaendelea tena, haitojitokeza tena. Kwa kuwa ni wana wakakubaliana na mchizi, akamwambia ni vyema amwambie ndugu yake akae mbali. Mchizi akaja hapa kumtafuta Stani. Amekuja leo akapishana naye, hajampata, akaambiwa Stani ametoka. Amejaribu hata apewe namba yake ya simu pia hakuipata. Stani naye sijue bado yuko busy na huyu mwanamke. Leo kamleta mpaka hapa nyumbani kwake. Alivyomfikisha hapa akamkumbatia, kumbe mwanaume yuko pembeni anaangalia. Akamwambia mwanamke, oho, nimeona sasa, kumbe hivi ndivyo unavyofanya, si ndio? Kwa kumbe huyo trainer wako wewe unamleta hadi hapa nyumbani, mnakumbatiana vile, mnashikana viuno, hivyo ndo mnavyoenda kufundishana huko. Mke wa mtu, huo ndo ukahaba ambao umeamua kufanya barabarani, watu wanakuona, si ndio? Ndivyo ulivyoamua. Mwanamke anasema mke wa mtu nani? Mimi ni mke wa nani? Mbona unachanganya vitu? Mimi na wewe tushamalizana. Mimi sio mke wa mtu wala sio mke wa yoyote. Sikia, cha kufanya hapa wewe mwanamke, wewe bora ukusanye vitu vyako, uondoke huko huko, uende ukaufanyie ukahaba wako huko. Utoke kwenye nyumba yangu. Mwanamke akamwambia hebu ngoja. Nitoke kwenye nyumba yangu? Yaani wewe una nyumba hapa? Mwanaume anasema kwa hiyo nyumba ni ya babako, sio nyumba yangu. Akamwambia umesahau. Hii nyumba mbona ushanipa kitambo? Nishakupa kivipi? Ile siku ambayo Mwamba alikuwa anasafiri, kumbe amedanganya kuwa anasafiri, anakimbia anaenda kutoka na Nicole, wanaondoka kwenda kula bata, wanaenda kutafuta hoteli wakale bata, yuko hey hey. Mwanamke alimbananisha kwenye hiyo spidi, akampa document ya saini, akimdanganya ni document za kiofisi, kuna sehemu ilitakiwa wasaini. Mwamba hakuzisoma zile dokumenti akasaini, kumbe ilikuwa ni dokumenti za kuonesha kuwa mwanaume hii nyumba amempa mkewe na mali zote ambazo Mwamba anazimiliki zote amempa mkewe. Mwanamke alifanya vile kwa sababu ya kutaka kujilinda, maana ameshaona hili penzi ambalo limemlevya mume wake huko nje huenda linaweza likapelekea siku akapoteza kila kitu, au akaja kujikuta amepoteza kila kitu kimeenda kwa mwanamke mwingine. Huyu dada amesoma sheria, kwa hiyo alichokifanya aliangalia vifungu gani vya sheria, mimi sijui, sicho nilichosoma, akaamua kuviapply kwenye hizi karatasi na Mwamba akasaini, na automatically hizi mali zikageuka kuwa za mwanaume. Mwanaume hakuwa anajua wala hakuwahi kurudi aseme hivi kile nilicho saini kilikuwa ni nini. Alikuwa na wengi anamwaza Nicole, anawaza tu milio ya Nicole, akasaini pasipo kujua alichosaini ni nini. Leo ndo anaambiwa ulichosaini mzee, mbona ulinimilikisha hii nyumba? Kaka, nimebadilisha. Yaani baada ya kunimilikisha, kila sehemu ukienda, iwe wizara ya ardhi, sijui nini, kodi za majengo, kila kitu, kodi ya ardhi nalipa mimi na natambulika mimi. Mchizi akaona Mungu wangu, yaani mimi nilikuwa namiliki kwa ile karatasi tu ya serikali za mitaa niliouziwa kiwanja changu, wewe umenivuka, umeenda hadi umesajili wizara ya ardhi, wanakutambua wewe, nyumba na makazi unalipa wewe. Mwanaume akaona sasa hapa nimeshajichanganya, Nimeingia kwenye 18. Hiki kiwanja kilikuwa kijapimwa, umepima kwa jina lako. Dada, umenimaliza. Mwanamke akamwambia ndo ilivyo hivyo. Wewe ulikuwa unajiona una akili sana. Mimi niamua kufanya hivi kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu ipo siku ningekuja kuonekana miaka 7 niliyotumikia kwenye hii ndoa nimepoteza kila kitu, maana tayari nilikuwa nimeshakupima akili yako, nimekuona ni mwanamume mpumbavu unaendeshwa na mapenzi na unalevywa na mapenzi huko nje. Mwamba anakuja kupewa ile document aliyosaini siku ile, aone alisaini nini. Kwanza alichoka, akamwambia mwanamke, ulikusudia na ulipanga kunimaliza, si ndio? Ulipanga kunifilisi. Mwanamke akasema hapana, sikupanga, ni baada ya kukuona wewe hueleweki nikaamua kujilinda. Kwa mujibu wa sheria ninaruhusiwa kujikinga, kwa sababu nisipojikinga hatari ambayo wewe umeenda kuikurupua huko nje huenda ingekuja kunipata mpaka mimi. Kwa hiyo anayestahili kuondoka humu ndani sio mimi, ni wewe. Unaishi hapa ni kwa mimi, nimeamua tu uendelee kukaa, ila nikiamua si mmoja tu, hata kwa polisi unabebwa, unatolewa nje ya nyumba, kwa sababu wewe si lolote. Tushatalakiana mimi na wewe, sio chochote, si chochote. Kwa hiyo mimi nakufadhili tu kama mtu baki ndani ya nyumba yangu. Mwamba alichanganyikiwa, akampigia simu mshikaji wake, ikabidi wampigie simu mwanasheria mmoja wajaribu kuzungumza naye, wamwambie nini kinachoendelea na kisheria imekaaje. Mwamba alivyosoma zile nyaraka akasema, da, oya mwanangu, huyu mwanamke ameshakushika pabaya. Kisheria ilivyokaa hii, huyu mwanamke kumpindua hapa tena ni ngumu. Anaonekana mmiliki halali kiserikali, kisheria na kila kitu ni huyu mwanamke. Wewe hauna document ambayo inaenda kumvua huyu mwanamke kutoka kwenye umiliki, itakuwa ni ngumu sana. Naomba ndugu yangu, cha kufanya, kaa na mkeo mzungumze. Sasa mrudishe kwenye mazungumzo ya kifamilia, kwa sababu ni wewe na yeye ndo mnajua ukweli, ukweli ni upi, ila sheria haitambui chochote, inatambua hizi karatasi. Jamaa akasema hakuna namna, wote tutafanya tumpindue. Akasema hakuna zaidi, akikufungulia kesi unaweza kuonekana wewe ndo unataka kumtapeli tena yeye, kumdhulumu yeye mali zake. Mwamba akaona sasa hapa palipofikia huyu mwanamke amenishika pabaya. Bidada amekaa kwenye kaunta ya sitting room anakunywa wine. Mchizi anamwambia ona, hatimaye umeshanipokonya kila kilichokuwa changu, upo hapa unafurahi, unakunywa wine, vitu vyangu unamiliki wewe, mimi sina kitu. Mwanamke anasema hili sio kusudio langu wala halikuwa lengo langu kama namna unavyofikiria, ila imetokea tu on spot, umejichanganya kwenye 18, nimejilinda. Kwa hiyo kama unataka kujoin na wewe chukua glasi tunywe wine yote. Mwanaume anaona kuda dadeki, unasaidiwa kwenye nyumba yako wewe mwenyewe kwa sababu ya kuto tu kuamka na kutumia akili za kiume. Mwanaume unaendeshwa na ngono. Yaani wanaume wa hivi ni wanaume wa ajabu sana, unaharibu maisha yako kwa sababu ya kuendeshwa na ngono. Sasa leo mwamba akaona sio kweli, yule trainer ndo alosababisha kila kitu. Leo amemfuata mke wake mpaka huko gym, akamkuta trainer, sijui alikuwa anamshikashika vipi mke wake. Trainer aligongwa ngumi mpaka akalala chini. Bwana we, mwanamke akaingia kati, ikabidi amtimue mwamba aondoke hapa asiendelee kufanya fujo kabla hawajamuitia polisi. Mwanamke akaanza kumbembeleza trainer, anamtakia pole, anataka amkande. Muda huu trainer na binti anamwambia niache kwanza nikae pembeni, nahitaji nipate muda wa kukaa kutafakari, kwa sababu hivi vitu vinavyoendelea kwenye maisha yangu kuna muda naona kabisa sio sawa. Kwa nini huyu mwanaume ananifuata mpaka huku, anakuja kufanya fujo wakati ni mwanaume ambaye mimi na yeye tulishaachana? Kwa nini asiniache nikafanya mambo yangu mengine? Sasa huyu mwanamke kuna namna kama alikuwa ameanza kumpenda sana yule trainer. Kwa akikaa nyumbani anawaza muda wote yuko gym, anavyokimbia, wanavyoangaliana na yule trainer. Yani kuna penzi fulani kama linataka lizaliwe kati yake yeye na trainer. Lakini mwanaume tayari ndani ya nafsi yake anaumia sana. Kuna namna anaona kama yule trainer ndo anayemnyang'anya mke wake. Sasa leo watu wanakuja wanashangaa trainer ameanguka hapa. Kilitokea nini? Kuna mwamba alikuja akamgonga shaba trainer. Ni nani? Mwamba hajaonekana, tumeona tu miguu. Hawa wanakuja wanakuta trainer amegongwa shaba. Unahisi huyu mwanamke atajua alomgonga trainer shaba ni nani? Moja kwa moja mwanamke akajua alohusika kumgonga trainer shaba ni mume wake. Sasa yule mchizi ambaye ni rafiki yake na mumewe ni ndugu yake na huyu trainer, naye anapata taarifa kuwa trainer amegongwa shaba amekufa. Mwamba naye anajua mshikaji wake na trainer havihivi, kwa sababu anajua trainer ndo anayemnyang'anya mkewe. Wote wakamsakama mwamba, na mwamba anaonekana yeye ndo yupo kwenye hatia kumuua trainer, amemgonga shaba trainer. Mwamba kila akikataa kuwa hajahusika kumpiga shaba trainer inakuwa ni ngumu.
Wana wamekuja hapo wanamsakama, anaonyeshwa video, ona trainer alivyoanguka, amepigwa risasi. Kwa nini umeenda kufanya hivi? Ni kweli mlikuwa mna shida huyu mwanamke, lakini ndo mpaka umuue? Na unajua kabisa yule ni ndugu yangu, nimekwambia ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Unaenda kumuua mtoto wa shangazi yangu kwa sababu ya mwanamke ambaye tungekaa tukayazungumza. Jamaa anakataa, sijamuua jamani. Kwa nini mje mnisingizie? Hakuna anayekubali kama Mwamba hajamuua, maana kila ukichunguza unaona Mwamba amemuua. Bwana we, watu wameshindwa kuwa na subira. Leo Mwamba amekaa hapa ndani, ghafla wanakuja polisi na polisi wanampiga Mwamba pingu na mkewe anashuka hapa. Mwanaume anasema, mke wangu, mwambie hawa kama mimi sina hatia, mwambie mimi sijaua. Mwanamke anasema sitaki kuwazuia polisi kufanya kazi yao, waache polisi wafanye kazi yao, kamateni muondoke naye. Na mwanamke anapiga simu anasema tayari wameshamkamata. Ina maana mwanamke aliunganisha cheche na yule mshikaji wake, ikabidi mwanaume akamatwe kwa kupewa kesi ya kumuua trainer. Hatujamuona alomuua trainer ni nani. Sasa ni nani alomuua trainer? Hebu tuendelee na story. Mwanaume leo yuko ndani ya pingu, mwanamke akaja kuzungumza na mumewe, lakini bado mwanaume anasema, mke wangu, umeishi na mimi zaidi ya miaka 8. Katika maisha yangu yote ya miaka 8 na mimi unanijua vizuri. Nikiongopa unanijua, nikisema ukweli unanijua, na unajua nina uwezo wa kufanya mpaka kwa kiasi gani. Mimi ningelikuwa ni mwepesi kuua, basi ningelikuwa hata nishaga ua huko. Mimi siwezi kumuua yule trainer kwa sababu pia nishajua trainer ni ndugu yake na mshikaji wangu, nisingeweza kumuua. Lakini kuja tu kumpiga ngumi, kumwadhibu, ningeliweza kufanya hivyo kwa sababu najua ni namna tu ya kumfanya akae mbali na wewe, lakini sio mpaka kufikia hatua ya kumuua. Mimi sijamuua trainer. Mwamba alijitetea sana, ikabidi wana waondoke waone namna gani wanaweza wakamsaidia, kwa sababu kuna namna anaongea mpaka unafikiria labda kweli hana hatia. Lakini sasa ni nani alomuua trainer? Na yeye ndo alokuwa anaonekana ana shida na trainer kwa kipindi hicho. Mwanamke alivyotoka akamwambia huyu mshikaji wa mume wake kuwa, Shem, mimi mwanaume wangu namjua, kuna muda anaanza kusadiki maneno yangu, mume wangu hajamuua trainer. Tutaendelea kumbana yeye, tutashindwa kutafuta mtu aliyehusika na yale mauaji, ila mume wangu na uhakika hajamuua trainer. Wakawaza au Nicole, kwa sababu Nicole ni muuni muuni, sijui wakuta Nicole kuna namna anahusika, lakini kwa nini Nicole akamuua trainer? Wakaenda kutikisa kiberiti kwa Nicole. Nicole alitikisiwa kiberiti, Nicole akasema mimi na mume wako tushamalizana, alafu nina muda zaidi ya miezi 2 sijaonana na yule mbaba, toka alivyoishiwa hela nikaanza kuachana naye. Mimi nilikuwa namtumia tu kwa ajili ya pesa, pesa zake nilivyoona zinakata nikampiga chini, so nisingeendelea tena kumfuatilia. Alafu mtu ambaye anaweza akamuua yule trainer au mtu ambaye anaweza akahusika kwa trainer, kwa nini tusikubane wewe? Wewe si ndio muda wote uko na trainer gym, mnazunguka wote, mnaenda hivi, mnasindikizana hadi nyumbani. Kwa nini usiwe wewe unanifuata mimi? Mimi na yule trainer wapi? Na train kwenye gym yake. Wanawake mwisho wa siku wakaanza kutukanana tu hapa, wewe ni kahaba, ulitembea na mume wangu. Ah, Mwamba akaona hapa hakuna chochote tutapata bwana. Nicole naye hakuna chochote ambacho anakijua au hakuna chochote ambacho Nicole anaweza akatusaidia. Bado kuna mtu anahusika. Ni nani ambaye amehusika kwenye kumuua huyu mtu? Mbona ni ngumu sana. Hebu sikia, pale gym kuna CCTV camera. Hebu tukaombe tupewe footage. Wanafika hapo wanaambiwa oh, footage zilifutika sijui vipi, sikio kamera zilikuwa hazifanyi kazi. Ah, jamaa naona mbona kama mambo yanakuwa mengi. Alimbembeleza sana yule mchizi wa CCTV camera, akamwambia atamsaidia lakini aitumie namna ambavyo vyovyote vile hataenda kumchoma yeye, kwa sababu kuna namna kama ilikuwa inafichwa isionekane. Bidada alivyopata CCTV camera leo anakuja kwa mwanaume wake anamwambia, mume wangu, final nimejua mtu ambaye alimuua yule trainer, sio wewe. Uko free, muda si mrefu utawekwa huru, haujahusika na yale mauaji. Jamaa akasema mimi niliwaambia. Ni nani huyo? Akaonyeshwa video ya muuaji, akasema huyu jamaa mimi namjua, huyu jamaa mimi nilimpaga kazi ya kukufuatilia wewe aone unafanya nini na trainer, na ndo alonileteaga video za wewe na trainer mnavyoshikana shikana mpaka siku ile mimi nakuja kumind na mpiga trainer. Huyu jamaa namjua hadi anapoishi, hadi namba yake ya simu. Nyie niacheni mimi huru, nitawasaidia namna gani ya kumdaka. Na kweli bwana Mwamba leo akiwa anacheza pool table hapa, ghafla polisi wanakuja wanamshika kwa kesi ya kumuua nani? Trainer. Mwamba anafungua, alimuuaje trainer? Aliingia mpaka gym akamnyoshea gani trainer. Mwamba na trainer wanadaiana pesa, anamdai trainer kama 600,000, alafu trainer alikuwa anamkimbia kimbia. Jamaa alimtafuta kwa muda mrefu, leo akagundua yuko hapa, na trainer ni muongo muongo. Alipofika hapa trainer anaanza, unajua sasa sikia nitakulipa sijui nini, unajua hapa ni ofisi za watu, wewe ondoka tu tutafutana mtaani. Jamaa akaona unaita dharau, una hela yangu afu unaniambia nini? Kamlamba chuma, ikawa imeisha. Jamaa anadakwa, anaenda ndani, mwanaume anatoka, anarudi kwa mkewe. Mwanamke alivyokuwa mwema alimsamea mumewe tu, alafu zile mali akarudisha zile mali za familia, ila alitaka mumewe ajifunze na ajue kuwa wakati unafanya ujinga usione wanawake ni wajinga.
Unaweza ukapata hasara ambao unaweza ukaingizwa hasara na mtu uliokuwa unamuona mjinga, ukajuta maisha haya. Mke ni partner, mke ni mwenza wako. Namna unavyoishi naye, namna unavyomtengeneza, ndo wewe utaamua unatengeneza bomu au unapika samalia ambayo inaweza ikaja kukuokoa siku ukijikuta upo kwenye shida. Inaitwa Movie TAMUTZ. Tukutane Movie Bank, ndo kituo kinachofuata. Bye bye.